Leo somo la leo nitakwenda kuwafundisha namna gani ambapo Freemason wana uwezo wa kutoa kafara na namna gani watu wakubwa ambao wanahitaji mafanikio makubwa wana uwezo wa kutoa kafara ambazo ni kafara kubwa kubwa. Sasa leo tutazungumzia habari za kafara kubwa kubwa na watu ambao wanahitaji nguvu na watu ambao huwa mara nyingi sana wana nguvu kubwa katika ulimwengu na wana fedha nyingi. Sasa hili ni somo ambalo utakwenda kulifahamu vizuri kabisa. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea, nipende wale ambao wanapenda kuuliza maswali personal kuhusiana na chama, nitaje namba yangu mapema ili uweze kunipigia kama utakuwa na maswali personal, yani maswali ambayo ni private, unataka kupiga simu, basi namba yangu ni 0758040880. Basi piga moja kwa moja ili kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na chama hiki cha Illuminati au chama cha Freemason, basi nitakwenda kukufahamisha vizuri kabisa. Lakini kama leo nilivyozungumza kwamba kwenye hiki chama bwana, kuna mambo mazito mengi ambayo unaweza ukakutana nayo pindi ambapo unafikiria au hujaambiwa vizuri kuhusiana na hiki chama cha Freemason. Kwanza kabisa, mtu ambaye anaingia kwenye chama cha Freemason kwa mara ya kwanza kabisa, kuna mambo ambayo kila mwanachama wa Freemason lazima apitie. Ukiwa mtu ambaye unahitaji kuingia kwenye chama, lazima kwanza wakuangalie nia yako. Je, una nia ya kweli? Unataka kujiunga kweli? Yaani hicho kitu ndo ambacho Freemason huwa cha kwanza kabisa wanaangalia waingizaji mamluki. Na ndio maana hujawahi kuona mtu ambaye yupo kwenye chama cha Freemason akavujisha siri za chama cha Freemason. Ukiachilia kama ambavyo ilikuwa inasemekana kwamba hayati marehemu Kanumba aliweza kuvujisha siri za chama cha Freemason. Of course, kwa upande wa Kanumba, msanii mwigizaji mkongwe ambaye aliweza kufariki kipindi hicho, ni msanii wa kwanza ambaye aliweza kuvujisha, lakini sio kwa kipindi kifupi, na kuna baadhi ya vitu ambavyo alivivujisha, lakini kuna vitu ambavyo hakuvivujisha. Watu wengi wanaweza wakajua kwamba Freemason, kwa sababu kuna ile filamu ya Kanumba alionesha wazi kwamba kwenye chama cha Freemason huwezi mtu ukafika bila kupata connection. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa kila mtu ambaye anaingia kwenye chama cha Freemason lazima upate connection, lazima mtu awepo wa kushika mkono, kwa sababu kwenye hiki chama cha Freemason ukiangalia tempo zao zote tempo, kwa sababu kama Tanzania tuna tempo kama nne hivi, japokuwa Mwanza nasikia tu kuna tempo state tu, umeona kuna tempo kama nne, lakini hizo tempo hasa tempo ya Dar es Salaam ni tempo kubwa ya Afrika Mashariki ambayo hiyo ni International Afrika Mashariki Temple, lakini huwezi ukaja kuiona hata siku moja inafunguliwa kwa sababu ibada zake, na ile ni tempo ambayo huwa inafanya ibada za East Africa, kama kunakuwa na jumuiya ya watu au uongozi mambo ya Afrika, umenielewa, hususa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na nikizungumzia Afrika Mashariki nafikiri watu wengi tunaelewa, nazungumzia Kenya, Uganda. Sasa hivi nchi zimeongezeka, tupo kama nchi 10 hivi ambazo zimezunguka East Africa ambazo vikao vikubwa vinafanyika katika tempo. Lakini mada ya leo ni kuzungumzia habari za kuhusiana na kafara, na nakwenda kuwaelekeza. Unajua hakuna mwanachama wa Freemason asiyefanya kafara. Hakuna mtu ambaye unaingia kwenye chama cha Freemason hujafanya kafara. Kwa hiyo hata mimi unavyoniona hapa nimeshafanya nini? Kafara. Kwa hiyo kafara ni vitu vya kawaida. Ishu kubwa ni wewe unachokuja unakihitaji kwenye chama cha Freemason ni nini? Kwa sababu kuna wachungaji ambao wapo kwenye tempo, kuna wachungaji ambao ni Illuminati, Freemason Afrika Mashariki tunawafahamu, wanafahamika, lakini kwa wewe ambaye bado sio mwanachama wa Freemason huwezi ukafahamu. Alafu kitu kingine kwamba of course unapokuja kwenye chama cha Freemason unakuja ukiwa umevaa nguo nyeupe. Sipendelei kuvaa hapa kwa sababu, ila kuna video nitakuja nitavaa. Of course hata kwenye hii video nitakuja kuonesha nguo yangu ambayo inakuwa personal kwa ajili ya ibada za chama cha Freemason. Sasa nitawaonesha, of course kabla hujaiona kwenye video hapa nitakuonesha ni nguo ya chama ambayo huwa zinafanyiwa ibada. Kwa hiyo unavyoingia kwenye chama cha Freemason lazima uwe na nguo mbili.
Unakuwa na nguo ya kufanyia ibada ambayo inakuwa na kofia, of course inakuwa na kofia, lakini ubunifu. Hakuna mwanachama wa Freemason ambaye anaingia tempo na nguo labda ambayo ina rangi tofauti na rangi nyeusi, na ndio maana tunapenda hata sisi vijana kuvaa nguo ambazo sio image, kwa sababu huwa mara nyingi sana huwa tunakutana kwenye vikao, achana na ibada, huwa tunakutana mara nyingi kwenye vikao, kwa lazima mtu uwe na heshima ya fimbo eh. Na fimbo ina maana nyingi sana, fimbo zina maana nyingi sana, kwa sababu mtu mwingine anasema kila mwanachama lazima awe na fimbo, kila mwanachama lazima awe na pete. Of course ndio vitu ambavyo Freemason katika desturi zao lazima mtu uwe na fimbo, uwe na heshima, stick ambayo imekuwa imewekewa Masonic mambo fulani hivi.